Mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Jokate Mwegelo amekabidhiwa baiskeli 200 kutoka taasisi ya TIKA yenye makao makuu nchini Uturuki na kisha kutoa baiskeli hizo kwa wanafunzi wa shule za sekondari 10 za halmashauri ya Korogwe vijijini ambao wanatembea umbali mrefu hadi kufika shuleni. Akizungumza mara baada ya kukabidhi baiskeli hizo kwa mkuu wa wilaya, balozi wa Uturuki nchini hapa Dr. Mehmet Guloglu amesema wamekabidhi baiskeli hizo 200 ambazo zitatumiwa na wanafunzi wa kike na anaamini zitasaidia kutatua changamoto ya usafiri iliyokuwa ikiwakumba wanafunzi hao.
Today with our development agency TIKA, we gave 200 bicycle to the 200 students in 10 different schools. We are happy to be part of the education. I know how much education is important. And in the relation between Turkey and Tanzania, every year in different sectors it's increasing. Trade between Turkey and Tanzania is increasing, cultural relations between each other increasing, number of tourists are increasing, the investment bilateral is increasing. That's why we are happy to see this development bilaterally between Tanzania na Turkey na Uturuki. And I'm also, as the Balozi wa Uturuki nchini Tanzania, trying to see the different parts of the Tanzania. Today, that's why I'm happy to be in another district.
Aidha, balozi huyo pia amesema serikali yake iko tayari kutumia bidhaa za mkonge zinazozalishwa Tanzania na kuahidi kutafuta soko la uhakika nchini Uturuki.
I know how Korogwe is important with its more than 300,000 population, and this is like the motherland of the sisal. And I know how sisal is important in Tanga and hususan especially in Korogwe. I'm also promoting sisal in Turkey. I'm taking some samples, I'm taking some products of sisal to promote in Turkey, because in Turkey we don't know sisal, but I'm also promoting what is the benefits of sisal and how they can use the sisal.
Mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Jokate Mwegelo pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya Korogwe vijijini wanaelezea namna baskeli hizo zitakavyowasaidia wanafunzi hao.
Tunamshukuru Dr. Mehmet kwa jinsi ambavyo ameguswa na jitihada za Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan katika kuboresha miundombinu ya elimu lakini pia ubora wa elimu nchini Tanzania, hususan akiwalenga vijana na hususan watoto wa kike. Sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Balozi na nina imani Korogwe ni kati ya sehemu ambazo elimu tunataka sana kuweka msisitizo. We really want to emphasize on education kama sehemu ya kuwasaidia watoto wetu kuweza kujikomboa kimaisha. So what you've done today is an incentive. Yaani umepanda mbegu ambayo itakutoa hamasa kwa vijana wetu kuona kwamba kama viongozi wote hawa wanatilia mkazo kwenye elimu, wao ni akina nani wasitie mkazo kwenye masomo yao na kuchukua fursa hii ambayo imewekwa, elimu bila malipo, uboreshaji wa miundombinu.
Kulikuwa na changamoto ya wanafunzi kutembea zaidi ya kilomita 50 kwa maana ya kwenda 25 kurudi 25. Kwa muda mwingi walikuwa wanautumia kwenye kutembea, na inatokea muda wanakwenda masomo wanachelewa, lakini pia wakati wa kurudi wanachelewa pia, kwa hiyo wanafika nyumbani saa 1, saa 2. Kwa hiyo kati ya changamoto ambazo walikuwa wanakutana nazo ni kwamba hawana muda wa kujisomea wakirudi nyumbani.
Kwa kweli umekuwa msaada mkubwa kwetu, ukizingatia kwamba mimi kama mzazi kutoa kila siku nauli ya kwenda shuleni kwa huyu mwanafunzi kupata masomo, wakati mwingine kulingana na uchumi inakuwa ni changamoto.
Unaweza ukakosa ukapitwa na kipindi darasani kwa sababu usafiri kama hivi, mvua ikinyesha, usafiri yani inakuwa ni usumbufu kabisa. Mida ya kurudi unaweza ukakuta gari pia limeharibika njiani au lisije, kwa hiyo unabidi muende nyumbani kwa mguu.
Nikiripoti kutoka hapa katika ofisi za mkuu wa wilaya ya Korogwe, mimi ni Edward Msumari, Nchi Yetu TV.